Asante na kushukuru Naibu Spika kwa kunipa nafasi kwa siku ya leo na mimi niweze kuchangia mswada huu wa marekebisho ya sheria masuala ya rushwa. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa siku ya leo tena kuweza kupata nafasi na fursa hii kuweza kulihutubia taifa kwa njia ya bunge. Kwanza nianze kwa kukushukuru wewe Spika kwa kunipa nafasi, lakini pia niwapongeze wote viongozi walioaminiwa na Mama Samia Suluhu Hassan, akiwemo babu yangu ambaye ni mwalimu wangu wa sheria Profesa Palamagamba Kabudi. Lakini pia nimpongeze babu yangu Lukuvi amepata nafasi. Pia nimpongeze mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ameaminiwa na mama kuja kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza mkurugenzi mkuu wa wizara hii Bwana Chalamila ambaye ameaminiwa kabisa na hii sheria tunaipitia leo upya. Mheshimiwa Spika, niombe mimi kuchangia kwa ujumla jumla, kwa sababu mwanasheria wangu amenifundisha vizuri Orekaita hapa kwamba nisifuate vifungu sana. Nimevisoma vifungu vyote, Naibu Spika, kwa kweli mawazo yote ni mazuri, isipokuwa tu labda watumishi wanaweza sasa watuangushe, kwa sababu ukiangalia imegusia maeneo mengi, imegusa upande wa madini. Hapo mwanzoni kulikuwa na ripoti inaonekana zilikuwa zinadanganya, hivyo inatufanya kuwa matapeli katika nchi, kwamba kunakuwa na ripoti ambayo hewa, ambapo mwekezaji hata akija kuwekeza mabilioni yake anakuta ni tofauti na ripoti. Sasa hapa nimeona huu mswada umezungumzia, lakini wabunge wenzangu wamezungumza swala la ngono, na mimi nilizungumze kidogo Mheshimiwa Spika. Hili swala la ngono kwa kweli ukifikiria na ukikuta mtu aliyetendewa hayo, naweza nikasema kwamba yani kifungu hiki cha 7 kwamba kwanza hii faini ni kidogo, kwamba milioni 2 au isizidi milioni 10. Mimi nashauri kiujumla kwamba hii faini ni kidogo mno, kwa sababu mtu anakutakawa amefanyiwa unyama, unakuta mwajiri wake kwanza amemfanyia kitendo mpaka amepata na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na maana amemmaliza kabisa maisha yake, lakini faini yake ni milioni 2 hadi milioni 10. Yani mimi nashauri hapa, naishauri serikali hapa iongeze faini, ikiwezekana isome milioni 100 na kuendelea, kwa sababu mtoto wangu akitendewa swala kama hili sitampata tena. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo, hii milioni 2 mpaka milioni 10 ni kidogo sana. Hata mimi ni declare interest, ukiangalia hata faini zetu tu Mheshimiwa Spika za mafuta, faini zake huwa ni milioni 20 na kuendelea. Sasa inakuweje mtu amefanyiwa unyama, amedanganywa labda ili ni kuajiri, lazima kwanza nipite na wewe. Tofauti na hapo, ina maana anaweza akafanya hesabu hata kama likibumburuka milioni 10 si kitu. Unakuta hawa kwanza mabosi huwa wana pesa nyingi sana. Kwa hiyo anaweza akafanya kwa kujua kwamba milioni 10 tu au milioni 2 nitazitoa, na akafanya. Kwa hiyo ikiwezekana hii iongezwe kidogo faini ili kusudi itamke kuanzia milioni 100. Lakini swala jingine Mheshimiwa Spika, mimi ni mdau wa michezo. Toka nizaliwe tumekuwa tukisikia Simba na Yanga, Simba na Yanga, Simba na Yanga. Ina maana hakuna timu zingine. Na nikiangalia sisi tunaishi vijijini huko, tuna watu wachezaji wazuri sana, lakini huwa tunajitahidi hata kupandisha timu, zinapofika lenki ya juu waamuzi wanazitendea vitu vya kinyama sana, hasa ikifika huko kwenu Naibu Spika, huko Dar es Salaam tulikuwa na timu nyingi tu, mfano tulikuwa na Geita, tulikuwa na Gwambina. Mwamuzi tu anaamua kwamba kupuliza kipenga tu bwana, faini ielekee vile. Lakini hili swala kwa vile na humu limegusa, labda sasa kutakuwa kidogo na heshima. Tunatamani na sisi kwenye maeneo yetu tuwe na timu nzuri ambazo zitakuwa zaidi ya Simba na Yanga, kwa sababu sisi ni wadau wa mikoani huko, tunaishi na wachezaji wazuri. Naibu Spika, ndipo swala jingine ambalo limezungumzwa kwenye mabadiliko haya, mambo ya uchaguzi. Ukiangalia yani faini hii mlioiweka hapa, mtu kwa mfano ninaenda kugombania udiwani ama ubunge, umeniwekea faini ya milioni 2 tu, naweza nikafanya faulo yoyote ile kwa kujua kwamba hesabu yake ni milioni 2 au milioni 10. Kwa hiyo na penyewe hapa iangaliwe vizuri ili kusudi kuhakikisha kwamba inapandishwa faini ikibainika kwamba mtu kwamba alishinda kwa kutumia rushwa, ikiwezekana apigwe hata milioni 500, kwa sababu unakuta mtu kumbe hakuchaguliwa na wananchi, anawaongoza wananchi kwa nguvu kutokana na pesa zake. Kwa kuwa ana pesa tu ameamua kumnunua mkurugenzi wa uchaguzi pamoja na viongozi wengine, lakini wananchi hawamuhitaji. Kwa maana hiyo anaangalia kwamba naenda bungeni mimi naenda kupata posho kiasi gani. Kwa hiyo nikitoa faini milioni 10, milioni 2 inatosha, mtu anafanya faulo kivyovyote. Kwa hiyo Kamati nawapongeza sana kwa kweli, mmepitia vifungu vingi, lakini kwenye hii faini tu mimi hapa ndo naona hapajakaa sawa. Ni maombi yangu kwamba ikiwezekana vitu vingine vichambuliwe ili kusudi kuhakikisha faini zinaongezeka ili watu wajenge heshima kwenye eneo hili la rushwa. Lakini swala la nne, kwenye mikataba ya madini, hizi leseni za madini, watu wamekuwa wajanja wengi sana, wana apply kwenye mitandao, wanapata leseni za madini, wanatempa wakati mwingine na GST, wanaandika ripoti ambazo sio sahihi. Wawekezaji wanakuja kutoka huko na pesa zao, wengine wamekopa kwenye mabenki, tumeshuhudia. Wakija kufuatilia hizi ripoti anakuta hakuna kitu, ripoti nimedanganya. Kwa hiyo kwa faini kama hizi mtu hawezi kuacha kufanya makosa kama haya. Kwa hiyo na lenyewe ikiwezekana kwenye upande wa madini hapa faini iongezeke, ikiwezekana milioni 500 na kuendelea, kwa sababu ni swala la matilioni, Mheshimiwa Spika, sio swala la kimzaamzaa. Lakini swala jingine hapa, Mheshimiwa Spika, ni muombe sana aliyeaminiwa kwenye hii sekta. Hii sekta, wizara hii, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU akisimama imara, kiukweli kwanza atatusaidia katika nchi yetu. Zipo nchi nyingi, mimi ni mashahidi, ukiangalia Rwanda wanasimamia vizuri sana haya maswala. Ukifika sheria za Rwanda, yani hata kama ni driver, yani utaendesha kwa heshima, kwa kuzingatia vitu ambavyo vimeandikwa humo kisheria. Lakini sisi kwa kuwa hii sheria ilikuwa haijafanywa marekebisho muda mrefu, ni matumaini yangu sasa kwa vile leo ndo tunafanya mchakato na Mheshimiwa Rais aharakishe kuipitisha ili kusudi iweze kusimamiwa vizuri, tuweze kupiga hatua nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nikushukuru tena kwa kuweza kunipa nafasi, lakini pia mambo mengi ambayo yameongelewa humu na wenzangu, niseme kwa 100% na yaunga mkono, isipokuwa tu hapa kwenye faini muangalie upya ili kusudi maeneo mengine ya pande faini ili kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri nchi yetu. Mwisho ni kupongeze Simbachawene ambaye ni waziri wa sekta hii pamoja na naibu waziri rafiki yangu kabisa. Mungu amekufungulia, kwa hiyo simama, Mungu akusaidie uendelee kuwahudumia wananchi, lakini pia na sisi wabunge uendelee kutusikiliza, kwa sababu sasa wewe sasa hivi tunakuangalia na sisi tuna wananchi wengi ambao wanaitegemea wizara hii. Wanapoomba maombi yao, walio na sifa waweze kuajiriwa bila kupitia haya masuala ya kirushwa rushwa. Walio na haki ya kuajiriwa waweze kuajiriwa kwa kufuata haki, kwa sababu hawa watu wamesota, wamesoma na wana sifa za kuajiriwa. Na sisi huwa tunaumia sana kuona viongozi wanatoka sehemu za mijini tu. Hata siku moja sijawahi kuona mkurugenzi ametoka Mbogwe ama mkuu wa wilaya ametoka Mbogwe ama dasi ametoka Mbogwe. Kwa maana hiyo hili swala huwa linaniumiza sana. Nikiangalia nina wasomi wengi wenye uwezo, hata kama wanajeshi wapo vijana wengi ambao wamepitia hatua za kijeshi na wana sifa za kuajiriwa. Kupitia sheria hizi sasa, kwa vile mmeziletea mabadiliko, ni muombe tu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, na mimi nitakuwa bega kwa bega na yeye kuhakikisha kwamba watu wetu ambao wana sifa za kuajiriwa bila kutoa rushwa waweze kuingia kwenye mfumo ili kuweza kuitumikia nchi yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Asante sana kwa kunisikiliza. Bwana awabariki sana.
Asante Mheshimiwa Jessica.